Mtazamaji wangu wa Undugu TV, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikitumai ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Nasi hapa tu wazima, tukiendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kutuamsha akiwa ametubariki, akaweza kutubariki na siku mpya kwetu, wiki mpya kwetu, ambapo ninaamini ya kwamba mzazi mahali ambapo upo, kuna wengi ambao ni wiki ambayo watakuwa na shughuli nyingi, wengine wanapeleka watoto kuripoti form ones. Bado ninawatakia wakati mwema na Mungu aendelee na kuwaongoza wakati huu ambapo mnajiandaa ni kwa sababu ya safari tofauti tofauti. Tena ni wiki ambayo ninataka kukujulisha ya kwamba mpenzi mtazamaji, hii wiki yote kuanzia siku ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti, ambapo kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba ni wiki ambayo itakuwa ni ya baraka kwako. Basi mtumishi, karibu ili ukaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Asante.
Mtazamaji wangu na kusalimia katika jina la Yesu Kristu, hamjambo. Na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja asubuhi ya leo. Tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristu, twainua jina lako, unasema ni asante kwa maana ya wema na fadhili zako. Asante kwa asubuhi ya leo ile ambayo umetubarikia. Najiachilia mikononi mwako, ukanisamehe dhambi na hatia, ndiposa ukapate kunitumia kunena ukuu wako sawasawa na mapenzi yako. Naomba neno lako likapate kuwa ya msaada mkuu katika maisha yetu. Nitumie ninene neno lako sawasawa na mapenzi yako. Na ni kwa Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba. Amina. Mtazamaji wangu, naomba tukapate kusoma neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo, mlango ni wa 50, mstari ni huo wa 15 hadi huo wa 21, na tukapate kusoma. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao wamekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa takuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu wakalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena, wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama, sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Wakawafariji na kusema nao vema. Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo naomba tukajifunze jinsi tutaenenda ndiposa tukapate kutimiza lengo letu. Jinsi utaenenda ndiposa ukapate kutimiza ndoto lako. Mahala ambapo tumesoma neno la Mwenyezi Mungu lanena kuhusu Yusufu, Yusufu jinsi alivyoenenda mpaka akatimiza ndoto lake. Neno la Mwenyezi Mungu tukiendelea na kusoma tutaona Yusufu alikuwa mwana wa 11 wa Yakobo na wa kwanza wa Raheli.
Akiwa miaka 17 Yusufu alianza kuota ndoto, na zile ndoto alipata kunena kwa babake mzazi. Tunaona akiendelea na kukua ile hali ambayo alikuwa nayo hadi wakati babake mzazi alipomtuma mle malishoni kupelekea ndukuze kilaji. Alipoenenda pale kuwapelekea kilaji, alipofika ndukuze walikuwa wamempangia njama la kumuua, kwa maana hawakuwa wamefurahishwa na Yusufu kuwa mdogo wao, ili hali anaziota zile ndoto, na zaidi ya yote babake mzazi alimpenda sana. Naomba mpendwa mtazamaji wangu tuendelee kutafakari kwa pamoja jinsi Yusufu amekuwa. Naona Yusufu amekuwa katika hali ya kung'ang'ana, hali ya milima na mabonde, na zaidi ya yote tutaja kuona Yusufu akitimiza ile ndoto lake. Alipoenda pale malishoni kupelekea ndukuze kilaji, walipompangia njama la kumuua, tunaona kunaye ndukuye Ruben ambaye alikuwa anataka kumsaidia, na zaidi ya yote hawakupata kumuua, bali walipata kumhuza kwa Misri. Alipomhuza pale Yusufu alienda zaidi ya yote akatumika pale, na alipoendelea kutumika pale alikuwa mwaminifu. Mpendwa mtazamaji wangu, nimetangulia kusema, je, huu mwaka unataka kutimiza ndoto lako? Unataka kutimiza malengo yako? Kuna uwezekano wewe mwanafunzi unataka kufuzu huu mwaka katika masomo yako. Kuna uwezekano wewe ni mzazi na unataka kuona familia yako ikiendelea kukua. Unataka wewe binafsi ukue katika biashara, ukue katika mambo yote ambayo unafanya kazi katika eneo lako la kazi na popote pale. Neno la Mwenyezi Mungu jinsi Yusufu alikuwa, nasi itatubidi tuwe na mwelekeo kama wa Yusufu. Jambo moja nikiendelea kulisoma neno la Mwenyezi Mungu, naona Yusufu alikuwa mvumilivu. Alipata kuvumilia kila hali ambayo alipatana nayo. Kwa maana hata wakati ndugu zake walimuuza, alienda pale na zaidi ya yote akabaki kuwa mvumilivu. Ninaposema itatubidi tuwe wavumilivu, ni kwa sababu katika haya maisha, mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, ni lazima tupatane na changamoto za kila aina. Pale ambapo tutahitajika tuvumilie hali ngumu. Kama huu wakati ni wakati ambao ni mgumu, pale ambapo kuna uwezekano katika familia yako una watoto ambao wanahitaji school fees, na mahali ambapo unafanya kazi, mshahara ambao unapata haumudu mahitaji yako. Utaacha kazi, mpendwa mtazamaji wangu? La hasha. Jaribu kuvumilia, na zaidi ya yote Mungu atakuwezesha. Ile jambo lingine ni kuwa mwadilifu, na tunaposema kuwa mwadilifu, this is what is your integrity. And when we are speaking more about integrity, integrity is what you are even when no one is watching you. You maintain your integrity. Ukitaka kutimiza ndoto lako, ni itakubidi uangalie uadilifu wako. Iwapo utazingatia uadilifu wako, utafanya kazi pasipo supervision. Utajitahidi katika majukumu yale unayo pasipo kufuatiliwa. Kwa maana tukiendelea kusoma tunaona Yusufu alipopewa mamlaka alikuwa mwadilifu. Hata wakati the wife of Potiphar alimtaka, naona Yusufu safeguarded his integrity. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, jambo hili uadilifu ni jambo la msingi sana na litatuwezesha kutimiza ndoto letu. Ile jambo ingine itatubidi tuwe wenye bidii. Naona Yusufu akifanya kazi, hata mkubwa wake akasema hakika Kwa hivyo lazima tudhihirishe ile bidii katika eneo la kazi, katika nyumbani mwako. Kufanya kazi na mikono yako ni jambo la muhimu sana. Ukiwa mwenye bidii, hata kama wewe ni mwanafunzi katika masomo, as the day ends you will be a winner. As the day ends you will have to achieve. Kwa hivyo tujitahidi sana. Success does not come on a silver plate. So there is need to work hard. The next thing, lazima kumpa Mungu utukufu. You know that we do, we glorify God. Katika kila jambo ambalo unafanya na unapata mafanikio, sema hakika ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ila jambo ingine ni kuwa na moyo wa kusamea. Tunaona Yusufu akiwasamehe ndugu zake. Na ndio maana mahala ambapo tumesoma neno la Mwenyezi Mungu linasema mstari wa 16, Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni mbadala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa, kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Mpendwa mtazamaji wangu, iwapo utataka utimize ndoto lako, kuwa mstari wa kwanza kusameha, na hakika Mungu atakuwezesha, Mungu ataenenda nawe, atafungua milango ya baraka na utashuhudia uwepo wake. Mungu akubariki sana na akuonee neema na akuwezeshe kutimiza ndoto lako. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, mfalme wa falme, twasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Naomba ukapate kubariki mpendwa mtazamaji, na zaidi ya yote ukamwezeshe kutimiza ndoto lake. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, na utatushika na mkono wako wenye nguvu na utatuwezesha. Utaenenda nasi hatua kwenda ile ingine, jinsi ulienenda na mtumishi wako Yusufu, na zaidi ya yote ukamfanya kwa mshindi. Tuwezeshe na tuonee neema machoni pako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amina.
Basi kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kutuhimiza asubuhi ya leo, ni kwamba ili kuweza kutimiza malengo yetu katika maisha ambayo huwa tunaishi siku baada ya nyingine, ni lazima tukawe waaminifu kama vile Yusufu. Ni lazima tukawe ni wale ambao si wa kuvunjika moyo haraka. Tuendelee na kujipa nguvu na kuzipokea zikiwa mpya kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Maana tukiendelea na kuamini Mwenyezi Mungu, tukiendelea na kuliitia jina lake, hata tukipitia yapi, kumbuka ya kwamba Yusufu hata ndugu zake waliweza kumchukia, wakaweza kumtupa katika shimo, lakini ndoto yake Yusufu haikuweza kuishia mahala pale. Bado aliendelea na kumbuka ya kwamba kuna malengo ambayo anafaa kutimiza katika maisha yake, na akaendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu, na akawa ni yule ambaye ni mwaminifu. Basi akaweza kutembea hiyo safari yote akiwa Mungu amemweka mbele zake, akiwa Mungu ameomba ili akaweza kumuongoza, na hakika malengo yake baadaye yaliweza kutimia katika maisha yake. Endelea na kumtumainia huyo Mwenyezi Mungu ukiwa mwaminifu kwake, ukiwa uko tayari katika kila njia kumtumikia, naye pia akaweze kukutumikia huyo tu Mwenyezi Mungu. Endelea kuyatia hayo katika maanani ili nawe ukaweze kutimiza malengo yako kwa wakati ambao Mungu ameweza kuupanga katika maisha yako. Sister, Mungu akubariki sana.
Ni kwa sababu ya hilo neno ambalo umeweza kutubariki nayo asubuhi ya leo, ukaweza kuendelea na kutuongezea matumaini katika maisha ambayo watu tunaishi, na ili Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kutubariki. Barikiwa na Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Nawe mtazamaji, mahali ambapo utaweza kushinda ukiwa zile kazi ambazo utakuwa unafanya, Mwenyezi Mungu akaweze kukutangulia, akaweze kukubariki na akaweze kutembea pamoja nawe. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi, naye Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki. Bye bye.